Taasisi ya ZANUHUKA ni miongoni mwa wanaopiga vita vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji kijinsia na kuitaka jamii kutofumbia macho tatizo hilo. Simai Silima ni miongoni mwa wanataasisi hiyo ambapo amefika katika shehia Bububu Chemchem na Bububu Kijichi kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na janga hilo.
Tunapoambia udhalilishaji tunafahamu ni nini. Udhalilishaji ni kumfanyia mtu kitendo ambacho kitamletea madhara aidha ya kimwili au kiakili au kisaikolojia. Udhalilishaji ni kumfanyia mtu kitendo chochote kile ambacho kitamletea madhara aidha ya kimwili au kiakili au kisaikolojia. Ukiangalia katika hii dhana nzima ambayo nimeizungumzia ya udhalilishaji, watu wengi wanafahamu kwamba udhalilishaji labda ni kulawiti au kufanya mambo haya ambayo tumeyazoea kuyasikia kwenye maredio na kwenye vyombo vya habari. Lakini kumbe udhalilishaji una mambo mengi sana. Ikitokezea maanake umempiga mtu kiasi kwamba umemletea madhara ya kimwili, basi pia umemdhalilisha. Lakini kuna mifano mingine ikitokezea, mfano kama unakaa na mtoto unamfanyisha kazi nyingi ambazo zinaweza zikamsababishia mawazo, ya mawazo hayo yakamsababishia kumletea athari hata ya kiakili, maanake pia umefanya mambo ya udhalilishaji. Lakini wakati mwingine mtu anatumia hiyo fursa kama ni mzazi, au labda wakati mwingine mtu pengine anahisi mtoto si wa kwake, yani pengine unaweza ukazungumzia kama mama wa kambo, au wakati mwingine hata walimu mashuleni inatokezea unapompiga mtoto unakuwa unatumia hasira, sababu unaamua kumwadabisha mtoto. Usipotumia kwanza wewe mwenyewe unatakiwa kwanza ushushe zile hasira, sababu unapomwadabisha mtoto ukiwa huna hasira, maanake unaweza ukamwadabisha mtoto na lengo likafikiwa. Lakini ukiwa na hasira unaweza ukatumia hasira zako kumwadabisha mtoto na badala yake ukaweza kumletea athari mtoto. Na imani kila mmoja anataka aweze kuishi salama kabisa pamoja na familia yake. Ikiwa wewe unataka kuishi salama pamoja na familia yako, maanake pia utakuwa unahitaji na yule mwenzako pia aweze kuishi salama. Na kitendo cha kwamba ili tuweze kuishi salama, kila mmoja awe ana uwezo wa kumthamini au anafanya kitendo cha kumthamini mwenzake, na pia kuweza kuchukua jitihada za haki kabisa kwa ajili ya kuweza kutetea uovu wote ambao unafanyika katika jamii.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Amina Yusuf Ramazan amewataka watoto hususan wa kike kutoa mashirikiano ya hali na mali kwa kuweza kutoa ushahidi juu ya kesi hizo.
Kwa kweli watoto wa kike nao wana changamoto zao, na changamoto kubwa iliyokuweko sasa hivi, mtoto wa kike anakwenda mahakamani kama ni shahidi namba 1, anakataa kutoa ushahidi kabisa. Yeye ndio afanyiwa, anakataa kutoa ushahidi, au anakwambia sasa, mie sijabakwa, nimekwenda mwenyewe, nimetaka mwenyewe kwa hiari yangu. Mzazi ushajitutumwa na kesi, sisi wanaharakati tushasimamia kesi, lakini mtoto anakwambia mimi sijabakwa, nimekwenda kwa hiari yangu na kila kitu changu. Watoto wa kike kwa kweli, watoto wa kike wanachangia, inategemea na umri, lakini hawa watoto wetu wari wanachangia kufanyika mambo ya udhalilishaji, wakiamini kwamba wao wanalindwa. Na sisi wazazi sasa hatujali kuharibika kwa mtoto wa kiume, kwa sababu hata mtoto wa kiume anayembaka mwanao naye kaharibikiwa, anafanya yale mapenzi kabla ya umri wake. Lakini hatumjali mtoto wa kiume, tunamwangalia mtoto wa kike. Kanibakia mwanangu, na hali ya kwamba nini, tuamebakana.
Upande wake mjumbe wa shehe ya shehia Bububu Chemchem Fatma Salum amewataka taasisi husika zinazoshughulikia kesi hizo kuacha tabia ya kupokea rushwa na kuua kesi, badala yake kuweza kutoa mashirikiano ili kufikia mwafaka juu ya janga hilo.
Kwa hivyo huyo sasa yuko ndani alikuwa hana pesa. Aliyokuwa na pesa katolewa nje anadunda. Kwa hivyo hilo suala na sisi linatuma sote, tunataka achukuliwe hatua. Kama kweli hatua zipo, kwa sababu kama hakuchukuliwa hatua, hata mwingine linapotaka kutokea tatizo kama hilo tutasema hata tukienda ni bure, kwa sababu wale wana pesa. Mie mwanangu atatoa pesa atatoka tu. Kwa hivyo tunarudi nyuma, hata tukiona tatizo limetokea tunaweza kurudi nyuma. Watu wenye pesa wanatuzidi. Tunataka kama sheria hiyo ipo, mulisikilize hilo suala langu nilolizungumza mimi.
Nao wazazi na walezi wametoa maoni yao kuhusiana na kadhia hiyo na kuiomba serikali kuwasaidia katika kuwapatia ufumbuzi wa kesi hizo ili adhabu kwenda sambamba kwa upande wa watuhumiwa wote.
Nasema mtoto ni kuanzia mwezi mmoja mpaka kufikia miaka 10. Ila kwa sasa mtoto wa miaka 10 tayari anajielewa na anaelewa nini anakifanya, anafahamu zake. Kwa maana Mtoto anapofikia miaka 13, 14, 15, 16, 17, 18 ni mtoto bado tunasema. Lakini mtoto wa miaka 15 anaongea na mwanamume, wanapanga, wanakubaliana. Mtoto anatoka masafa marefu, anamfuata mwanamume. Leo mwanamume huyo anakuja kufumwa na mtoto wa miaka 15, 16, 17, 18. Mwanaume ana miaka 17, mwanamke ana miaka 15. Mwanaume ana miaka 15, mwanamke ana miaka 18. Sheria inaenda kuhukumu upande mmoja. Anaangaliwa mtoto wa kiume tu peke yake. Kwa maana mtoto wa kike yeye bado anahesabiwa mtoto, hata iwe mtoto ni mwanamke ni mkubwa, mwanaume ni mdogo. Kwa nini inakuwa hivi? Na kama ni sheria, naomba unakutana na viongozi wakubwa wakubwa, hili nalo waliangalie, kwa sababu sisi wazazi sasa hivi tunaishi na wari ndani. Mwari anamiliki simu, mzazi hajui. Anakaa na simu, anachati na mwanaume, mama hajui.
Ulezi ni mgumu, lakini tuukabili hivyo hivyo. Ulezi ni mgumu sana, hasa sasa hivi. Huko nyuma tulipokuwa tukisoma sisi ilikuwa hakuna haya mambo haya.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.